Tena mtaifahamu kweli, watu wa Makunga, mtaifahamu kweli
Nayo hiyo kweli itaweka huru.
na hiyo kweli itawaweka huru.
Wa...
Ina maana Mungu ameweka kweli katika maandiko. Kazi yako na kazi yangu ni kutafuta na kusoma na kufanya uamuzi. Ndiyo maana nikasema utakapojikuta kwa moto wa jehanamu itakuwa ni kwa mapenzi yako, maana moto wa jehanamu umeandaliwa shetani na malaika zake. Sasa kwa nini wewe uingie katika nyumba si yako? Hiyo nyumba hujaandaliwa, ni ya Ibilisi na malaika zake. Maana maandiko yanasema alifukuzwa kama kitu kilicho najisi, akafukuzwa kutoka mbinguni shetani alipoinua maazimio yake matano. Azimio la mwisho akasema anataka afanane na yeye aliye juu, na tukaona kwamba alipoazimia hivyo shetani akafukuzwa kutoka mbinguni kama kitu kilicho najisi. Na shetani alipofukuzwa akalete uongozi wake na system yake akaianzisha hapa duniani na akaiweka katika kanisa la Roma. Hiyo ndio tuliona siku ya jana, tukaona kwamba hilo ndilo linalowakilisha shetani hapa duniani. Maana njia ni mbili, njia ya uzima au njia ya mauti. Sasa wewe utachagua ile ubao utakaopitia. Shetani akafukuzwa mbinguni na akaleta utawala wake katika sistemu hii. Kwa nini ameweka katika sistemu hii? Ni kwa sababu imekubaliana na sera zake na ikakubali kumwasi Mungu na ikakubali kwenda kinyume na Mungu, hivyo ikajitukuza na ikajiinua katika nchi na katika ulimwengu. Wanadamu wengi wamechukuliwa wakawekwa katika himaya ya shetani kupitia kwa sistemu hii. Na ningependa unielewe vizuri, sijamaanisha kwamba yeyote ambaye anaenda katika sistemu hii, mtumishi, kwamba ni wakupotea. Sijamaanisha hivyo. Wako watu ambao ni wa Mungu watasikia sauti yake, kama vile wengine wetu tulisikia sauti yake tukachomoka. Kuna watu wa Mungu wengi katika sistemu hii watasikia sauti yake na wataondoka, lakini kitu ambacho hakiwezi kikabadilika, system yenyewe haiwezi kabadilika, haiwezi kaokoka, kwa sababu ni system ya kuangamiza na ni system ya kupotosha. Ndio sababu Yohana wa Patmo anapofunuliwa akionyesha system hii, anasema hivi, ni system ambayo ilikuwa ni tofauti. Kwa sababu gani? Ufunuo 17, nipe andiko lake la tatu. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakualika katika viwanja hivi jioni hii tunapofungua maandiko matakatifu. Tunakuomba Bwana ukapate kuwa pamoja nasi tunapoanza. Wacha mapenzi yako yatendeka katika viwanja hivi. Watoto wako wanaposikiliza ujumbe huu, Kristo nakuomba ukapate kuwa pamoja nao, wape usikivu mwema. Nitumie mtumishi wako kama chombo tu, ujumbe maandiko ambao unataka watoto wako wasikie. Ninakuomba Bwana unikumbushe nitoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako, pamoja na msomaji ambao tunapatana kwa pamoja, musaidie kwa wepesi, ili Bwana kazi yako ikapate kutendeka. Funika vyombo hivi kwa damu yako, vikubalishe vikatoe sauti yako jioni ya leo. Mapenzi yako yakitimizwa, ni kwa Yesu tunaomba tukiamini, amina.
Amen.
Ufunuo 17 aya yake ni ya 3 inasema aje?
Inasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru,
Ndiyo, sawa. Ehe. Maandiko yanasema mnyama huyu alikuwa amejaa majina ya makufuru, yaani ni system ambayo imejaa majina ya makufuru. Ngoja tukumbushe watu kidogo. Tukaona kwamba kukufuru ni kutukana Mwenyezi Mungu na ni kuzungumza kinyume cha Mungu wa mbinguni. Danieli 7 aya yake ni 25. Kukufuru, matukano, blasphemy, ni kuongea kinyume cha Mungu wa mbinguni. Na system hii Yohana alipoiangalia aliona imejaa majina ya makufuru, matukano, blasphemy. Soma mtumishi.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
System hii Danieli anazungumza, anasema ilinena maneno kinyume chake aliye juu.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Jambo la pili, system hii inapoinuka itawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Yaani ni system hatari sana. Kwanza inatukana jina la Mungu, inatukana Mungu na jina lake na maskani yake na wakao mbinguni. Ni system ambayo ni hatari kwa usalama, kwa sababu imechukua majina ya Mwenyezi Mungu ikaekea mwanadamu. Maandiko akasema jina ambalo system hii imechukua ikawekea mwanadamu ni jina la Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu ni Mungu wa mbinguni. Hakuna mwanadamu ambaye anaitwa Baba Mtakatifu, hakuna. Tusome 23:9, nina imani ndio hiyo Mathayo. Yesu alikataa, lakini system hii ikakubali na ikaweka mwanadamu ambaye anajitambulisha kama Baba Mtakatifu. Yeye akitembea katika dunia, yeye ni Baba Mtakatifu. Anapanda ndege, ni Baba Mtakatifu. Yaani ni system hatari. Watu wa Mungu hawastahili kuwa hapa. Maandiko anasema aje? Soma.
Wala msimte mtu baba duniani,
Yesu akakataa, wapendwa, akasema msimwite baba mtu hapa baba duniani. Kwa nini?
Baba yenu ni mmoja
Kwa sababu baba yetu ni mmoja.
aliye wa mbinguni.
Kwa hiyo baba yetu mtakatifu ni mmoja aliye mbinguni. Yesu akakataa, usiite mwanadamu baba mtakatifu hapa duniani. Ala, sasa na wale waliotuzaa tutawaitaje? 12:9 kitabu cha Waebrania. Wale waliotuzaa tutawaitaje? Maana Yesu anasema msimwite mtu baba duniani, maana baba yetu ni mmoja aliye wa mbinguni. Swali, na waliotuzaa tutawaitaje? Waebrania 12:9 inasema, pamoja na hayo mkaaji wa Makunga, sikia,
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili
tulikuwa na baba zetu wa mwili.
walioturudi, nasi tukawastahi.
Ehe, soma.
Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi?
Kwa hivyo ni vizuri tujitie chini ya baba zetu wa kiroho, kwa sababu baba wetu wa kiroho ni Mungu wa mbinguni, anaturekebisha na anatuweka katika njia ya salama. System hii ikaleta mwanadamu ambaye anajiita baba mtakatifu hapa duniani, kinyume na Mwenyezi Mungu, yaani kajiinua, huyu ni Mungu hapa duniani, huyu ni Mungu hapa duniani. Maandiko anakataa usimwite mtu baba hapa duniani. Ndio sababu unaona wanasema we hold upon this earth. Yaani huyu mzee unapomuona hivi, huyu anasema we hold upon this earth the place of God Almighty. Ukimwona huyu mzee umemwona Mungu. Makufuru, matukano, blasphemies. Maandiko akasema alitukana jina la Mungu na akatesa watakatifu wake aliye juu. System inapoinuka inachukua mtindo wa Roma ya kipagani, pagan Rome. Maana pagan Rome tuliona ilipoinuka, mnyama wa nne mtumishi, tuliona ilitesa watakatifu wa Mungu, ilikata Yohana Mbatizaji kichwa, eh?
Ndio.
Ikaua akina Petro, ikamsulubisha kichwa chini miguu juu. Yesu alisulubishwa na system hiyo ya Roma ya kipagani. Roma ya kipapa inapoingia inachukua mtindo ule ule wa kufanya nini? Wa kutesa watakatifu wa Mungu. Waebrania 11 aya yake ni ya 35. Roma ya kipapa inapoingia, Papal Rome ikiongozwa na huyu ambaye ndiyo mwakilishi sasa, ndiyo Mungu hapa duniani. Hata wao wenyewe wanazungumza wakikiri na wakiomba msamaha. Nitakuthibitishia saa hii. Soma mtumishi.
Wanawake walipokea wafu wao,
Sijui kitu kama iko na sauti, tutacheza baadaye. Wanawake walipokea watu wao, alafu
wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
soma, ndio system isoma, soma,
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
soma, ndio soma,
Inasema walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, ndio sawa, soma, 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 teremka, soma,
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
ndio.
Na watu hao wote
Sikiliza mkaaji wa Makunga, nataka usikilize andiko hilo vizuri. Maandiko yanasema licha ya wale kuteswa na kuangamizwa na kuuawa na system hii, maandiko yanasema na watu hao wote
wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao,
wakisha kushuhudia kwa sababu ya imani yao,
hawakuipokea ahadi, hawakuipokea ahadi, hawakuipokea ahadi.
ati kwa nini? Kwa kuwa ndio
Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi
Mungu ametangulia kutuwekea sisi wakaaji wa Makunga kitu kilicho bora, ili wao wasifanye nini?
kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Pasipo Ayayayaya, naposikia andiko hiyo mimi hushikwa na furaha sana. Kumbe watumishi wa Mungu waliteswa, mtumishi, walikufa kifo cha ajabu, lakini hawakupokea ile taji, hawajatuzwa mpaka saa hii.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Mungu ameniwekea mimi kasina na Mungu amekuwekea wewe, ili wao wasifanye nini, mtumishi?
Ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Wao wasikamilishwe. Yaani hata Petro akiwa kaburini anasubiri kasina. Tunapatiwa wote tuzo kwa pamoja. Hata ungekuwa umesema amen, hiyo point ni kubwa bwana.
Kabisa.
Ala, mtumishi mnaniangalia. Barikiweni sana. Angalia hapa. Na ndio sababu unaona system hii ndio lazima tuifunue. Unaona kitabu hiki mtumishi? Hiki kinaitwa 101 Questions and Answers on Popes and the Papacy. Hiki nimenunua pale Eldoret katika bookshop ya kanisa la Roma. Sikiliza vile wanasema. Wenyewe wanakiri ukurasa wa 94. Wenyewe wanasema aje? Inasema hivi: Pope John Paul the II apologized for a lot of church mistake. Aliomba msamaha kwa makosa ya kanisa la Kiroma, na watu wanasema bado ni kanisa la Mungu. Hapana, hapa hakuna kitu hapa. Sikiliza wanasema aje? As part of the Jubilee year 2000 celebration, John Pope Paul II publicly, yani kwa uwazi, asked God for forgiveness. Wewe unadhani Mungu alimsamehe?
Hapana.
Asked God for forgiveness. Alafu inasema interspersed, wewe kizungu hapa mtihani sana. With the Pope's prayer, 7 high-ranking cardinals and archbishops acknowledged the church sin. Yani kanisa la Kiroma lilifanya madhambi. Madhambi gani? Ya kutesa watakatifu wa Mungu. Ndio sababu Mungu akasema ni kanisa hatari. Waliwatesa kwa njia gani, mtumishi? Hata ukisoma katekisimu yao wanasema ni dhambi ya mauti. So some ukurasa wa 134. Soma hiyo katekisimu ndogo. Watumishi wataa wako wapi? Njoo hapa mtumishi. Kuja. Chukua hii. Ama uko na tochi yako? Hii yangu tena ndio unaangalia mtumishi. Barikiwa. Twende mbinguni pamoja. Amina. Mlikeo mtumishi. Ukurasa wa 134. Sikiliza vile wanasema. Kwa nini watu walikuwa wanaangamizwa kipindi kile na kipindi sasa?
Inasema katika Agano Jipya, inasema ni dhambi ya mauti
Soma mtumishi. Hapa. Sikiliza, ati ni dhambi ya mauti.
kukosa kuhudhuria misa siku ya Jumapili.
Ati ni dhambi ya nini?
Ni dhambi ya mauti kuhudhuria misa siku ya Jumapili.
Kukosa kufanya nini? Kwa hivyo ukikosa kuhudhuria misa siku ya Jumapili, hata sasa hivi wakikuangalia, wanakuangalia kama marehemu mtarajiwa. Kwa sababu wakati wataanza kufanya kazi yao, hakuna mahali utakapopitia hawa. Ndio sababu ni hatari duniani. Lakini sikiliza mtumishi, kanisa hili maandiko yanazungumzaje? Nataka tupige hatua ya siku ya leo, maana hatuna muda mwingi. Ufunuo 17 aya yake ni ya 5. Soma mtumishi. Ndio ushaenda, barikiwa mtumishi, utarudi tu sijali. Ufunuo 17 aya yake ni ya 5. Inasema aje? Soma mtumishi.
Inasema, na katika kipaji cha uso wake
Katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
gani? Nani? Unaona kanisa hili vile limedanganya dunia mtumishi. Unaona hata hii picha peke yake inapaswa kukuonyesha kuna hatari duniani.
Kabisa.
Huyu ni mzee wa miaka 70 na kitu, lakini anacheza na nini? Na doli. Na angalia, anafundisha watu duniani kujua kwamba Yesu ni aina ya mdoli. Watoto wakifundishwa wanafundishwa aje? Baby Jesus. Si ndio huyu anafanya baby Jesus? Baby Jesus, I love you. Wanasema wanaimbaje? Oh. Sasa Watoto wakikua wanajua Yesu ni aina ya mdoli. Mimi nimewahi mtu mtumishi, ati mtoto akianza kulia anampatia, anachukua leso, anakunja leso anampatia. Katoto kanaanza baby Jesus. Yawa. Yawa. Ndio ameleta hii uchafu duniani. Watu wanakaa wakijua. Si unaona anacheza na doli? Ndio huyo anacheza na doli. Anacheza na doli. Ndio sababu unaona kanisa lake inaitwa St. Peter's Square. Iko Vatican. Huku juu kuna masanamu zaidi ya 5,000 masanamu ya Mtakatifu Christopher. Hiyo sijamsikia kwa Biblia.
Nataka
Mtakatifu sijui Saint Bakita, sijui ako kwa Biblia gani, wa Korinto gani?
Robini.
Robini. Wamejaa huku juu, wamejaa huku juu. Wengine wameshika vichwa vya punda, wengine hawana shati, na hakuna mtu huwa anauliza. Na padri nikuulize, huyo mzee ambaye ana shati ni nani kwa Biblia? Hakuna mtu anauliza. Wao wakienda kanisani wameenda tu kwa sababu ibada imefika. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Ida tan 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 tu salam. Unaona hii ni jua na mnara wa obelisk. Wanakaa pale, wako faithful mtumishi. Na unajua hata wakifanya Pasaka ya uongo, maana hiyo si Pasaka, ni party wanafanya. Wanainua kale ka kitu juu. Nikauliza mmoja akaniambia, we hii ukitaja kana test aje kanaweza kwama hapa next round. Haizi kuambia kana test aje. Sasa wanasomea paka maandiko. Ati usiku ule Yesu aliumega mkate mtumishi na akawapa akawaambia, kuleni katika huu ni mwili wangu kwa sababu ya ondoleo la nini? La dhambi.
La dhambi.
Wanakula. Si wote wanakula mtumishi. Sasa wanakuja kila mmoja kazi yake ni kutoa ulimi nje. Anawekewa anaenda. Anaenda. Alafu tena anajikoroga anasoma andiko. Vivyo hivyo akatoa kikombe akakibariki akasema, kunyweni katika hiki, maana hii ndio damu yangu imwagikao kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Lakini naposema kunyweni katika hiki, kunyweni katika hiki, anakuwa ni huyu mzee peke yake ndiye anakunywanga peke yake. Washiriki wote wanakula kwa macho. Wanameza, yeye anakula peke yake. Mtumishi. Na unajua wanakunywa pombe. Ndio sababu unaona akifanya misa tano ya mwisho hawezi toa hotuba. Kwa nini? Anaanza kwa, yani kwa ufupi ni hivi. Soma ukurasa wa 142 Katekisimu ndogo. Kwa ufupi ni hii. Hii ndio kanisa peke yake duniani. Padri anafanya misa akiwa sawa, jioni anatafuta kwake, anatembea akitafuta ukuta. Kwangu ni wapi? Amelewa. Hii. Si wanasema, si usome mtumishi.
Inasema, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Ehe. Wanauliza hivi, ngoja mtumishi, nataka tufike hapa alafu ndio tusome kwa pamoja. Angalia hapa. Yaani hatari sana mtumishi. Unasoma kitabu gani?
Katekisimu.
Katekisimu ya maswali na majibu inayotokana na katekisimu ya kanisa Katoliki.
Kabisa.
Wanasema, wanauliza swali. Nataka tufike kwa video fulani hapa ndio tusome wote kwa pamoja. Video nzuri tu. Mungu akitujalia tuipate mahali iko. Yaani Mungu anataka watu wake wapate kuelewa ujumbe huu. Mtumishi, si usome.
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Ehe. Hiyo ni katekisimu inauliza, na katekisimu inanunuliwa kwa maduka yao. Wanauliza, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Jibu, si makosa kunywa pombe
Wanajibu aje? Wanajibu wanasema si makosa kunywa pombe Angalia mapadri, utapata wengi wao wanaingia kwa bar.
au kuvuta sigara.
Ay. Mtumishi, imenikumbusha vitu vingi sana.
Sana.
Yaani wanasema si makosa kunywa pombe. Ndio sababu huyu unaona huyu ni pope, huyu ni pope. Lakini kuna siku walimtembelea mahali anaishi, wakamletea pombe na akanywa. Ngoja uone vile anaongea baada ya kulewa. Ndio huyo. Watumishi wa sauti wako wapi? Watumishi wa sauti, barikiweni. Yuko wapi yule jamaa wetu? Eh? Sauti hakuna mtumishi, maana huko hapa karibu. Angalia. Inafaa kuwa.
Für Sie gebackene Brezeln heute.
Sawa?
Und ich bitte, sind weitere 90.
Unaona? Wamemtembelea mahali anaishi.
In addition to the sweets, the Pope enjoyed a few minutes at the entrance of his house, with music, dancing, and typical costumes reminding him of back home.
Ndio huyo. Ndio huyo. Wanamchezea nyimbo za dunia. Secular music. Ngoja uone.
Not miss the toast with his beer in hand.
Ndio hiyo. Si unaona ndio hiyo amepewa mtumishi. Si angekuwa mtu wa kanisa angesema hapana, hiyo achana nayo. Lakini anasema hii ni nzuri. Bariki. Bariki. Na ni Tusker ndio hii. Wanasema si dhambi kunywa pombe wala kuvuta sigara, si dhambi. Mtumishi. Tuachane na hii. Angalia. Wanasema si dhambi mtumishi
Kutumia pombe au sigara.
kutumia pombe au kuvuta sigara, si dhambi. Lakini kitu ambacho kiko hapa ni kimoja mtumishi. Ufunuo 17 aya yake ni ya ngapi? Aya yake ni ya 5. Inasema aje?
Na katika kipaji cha uso wake
Katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa
alikuwa na jina limeandikwa.
la siri,
Jina hilo lilikuwa limeandikwa la siri gani?
Babeli Mkuu,
Alikuwa na jina limeandikwa la siri. Maandiko yanasema Babeli mkuu, mama wa makahaba.
mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Kwa hivyo alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Si ni kweli mtumishi?
Kabisa.
Kwa hivyo mafundisho anayofundisha, anafundisha kinyume na maandiko. Kama gani? Maandiko anasema alichukua jina la Mungu. Jina gani? Baba Mtakatifu. Kwa sababu yeye ni kahaba, maandiko anasema amezaa tu kahaba. Yaani wasichana wake wote ni makahaba. Amezaa tu kahaba. Kwa nini amezaa tu kahaba? Ezekieli 16:44. Tucheze hii video usikilize vitu vya ajabu sana. Ezekieli 16 aya yake ni 44. Sikiliza. Yeye ni kahaba nako amezaa tu kahaba. Yaani tabia za mama zinapatikana kwa wasichana wake. Soma mtumishi.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
Akisema aje? Like mother, like daughter. Tabia ya mama inapatikana kwa wasichana wake. Mtumishi, ati tabia ya mama inapatikana kwa kina nani?
Kwa binti zake.
Kwa binti zake. Kama gani? Mama alichukua jina la Mungu Baba Mtakatifu. Wasichana wake watachukua jina la Mungu gani? Zaburi 111 aya yake ni ya 9, King James Version. Sikiliza jina ambao wasichana wake alichukua. Unajua kuna mmoja anaweza kuapa kwa kiwanja anasema, na kweli Catholic hawajaokoka, inafaa kuja hata waokoke waongee kwa ndimi. Bila kujua yeye naye ako kwa msichana wa huyu mama. Kwa sababu hii mama amechukua jina la mama la Mungu Baba Mtakatifu. Wasichana wake wote wamechukua jina la Mungu gani? Soma.
Inasema, he sent redemption unto his people.
Eti Mungu ametuma ukombozi kwa watu wake,
He hath commanded his covenant forever.
ameamurisha agano lake milele.
Holy and reverend, reverend, reverend is his name.
Ati holy na nani? Holy na nani? Kwa hivyo jina la Mungu la kwanza ni gani?
Holy, reverend, holy, reverend.
Na la pili? Ati la kwanza na la pili. Sasa kuna Reverend Wekesa. Huyo ni Mungu Wekesa. Anatembea. Ndio sababu unaona anasumbua watu. Wamekuja kutembea kwako, lazima kuku achinjwe kwa hiyo boma, Mungu amefika. Lazima utengeneze kabasha na bariki mchungaji. Hiyo nunulia watoto unga. Sio tembea huko uone vile wanasumbua watu ma reverend. Ati reverend sijui nani, sijui reverend wa Makunga. Wengine wanajiita most reverend. Yaani hao ni miungu. Ukilalamuka unga umepanda, hata analalamika mtumishi. Wengine wanaitwa right reverend. Kwa hivyo kuna wrong reverend sijui. Na left. Ukilalamika uchumi umepanda, hata yeye analalamika mtumishi. Lakini mkifika kanisani, wewe ni binadamu, yeye ni nani? Tabia za mama zinapatikana kwa wasichana. Mama amechukua jina la Baba Mtakatifu. Wasichana wamechukua jina la reverend. Reverend ni jina la Mungu. Hakuna mwanadamu anastahili kuitwa reverend. Ndio sababu unaona tabia za mama angalia wasichana wake tu. Ukipata kitu mahali unaenda kwa ibada, kuna kitu kinafanana na kanisa la Catholic, ujue uko kwa mtoto, hama mapema. Pastor yuko hapa atakubatiza tena free of charge, hakuna pesa unalipa, unabatizwa free. Kama gani mtumishi? Tuliona kanisa Katoliki liliinua ibada ya Mary, Maria mtakatifu mama wa Mungu.
Tuombe sisi.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Si wanasema hivyo? Ati Maria amebarikiwa kuliko nani? Wanawake wote. Sikiliza, msichana mmoja ndio huyu. Qur'ani sura ya 3 aya yake ni 42 mtumishi. Tumekuja kufundisha watu waelewe ukweli. Iko hapa. Iko kwa bagi pale. Watumishi, ile pale, ile. Tafuteni hapo. Sio hiyo bwana, begi ili hapo.
Begi hii hapa. Angalia. Ndio hiyo, ndio hiyo mtumishi. 3:42. Sikiliza. Tabia ya mama inapatikana kwa wasichana wake, watoto wake. Inaitwa Suratul Al-Imran 3:42. Inasema aje mtumishi? 3 aya yake ni 42. Sikiliza vile inasema. Alafu tumsikize, huyu ni shekhe mkubwa sana. Anaitwa Dr. Al-Haj. Yaani ukisikia mtu ameitwa Al-Haj, ameenda kuhiji Maka. Ndio maana yuko hapa. Soma mtumishi.
Inasema, nakumbuka malaika waliposema,
Sikiliza wote ambao mnaenda msikitini. Kumbuka malaika aliposema, ewe Mariam,
ewe Mariam, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na
uende pole pole mtumishi. Eti kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe Mariam,
Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko kuliko
ndio, na kukutakasa na kukutukuza. Ati nani?
wanawake wa ulimwengu wote.
Na kanisa Katoliki nasema hivyo. Maria umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Wanawake
Shekhe yeye anapozungumza anatia muhuri na anapigilia muhuri. Sikiliza vile anasema.
Ndio maana Mungu akampa daraja mamake Yesu ndio mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Yaani hata mke wangu na mke wako hawapigi chini, wake wa Mtume Muhammad kwa Mariamu hawapigi chini.
Mtoto huyo.
Mungu ashasema mwanamke bora kuliko wote duniani mamake Yesu. Hiyo ndio Qur'ani ilivyosema na hivyo ndio alivyosema Mtume. Ukitaka ndio hivyo, utaki ndio hivyo.
Kinyonge kama hutaki.
Sio Amina mamake Muhammad, Mariamu mamake Yesu. Qur'ani ndio inasema mwanamke bora kuliko wowote duniani. Qur'ani suratu Ali Imrani kuanzia ya 48. Mamake Yesu ndo mwanamke bora kuliko wote duniani. Sasa kama una maswali kamhoji Mungu. Yeye ndo katuumba na kaamua hivyo.
Sasa utafikaje kwa Mungu muulize? Tabia ya mama inapatikana kwa msichana. Mimi sitaki kukuambia kukupaka mafuta. Nataka kukuambia kama uko hapa, chomoka kama ndege mpya. Vile ndege mpya inachomoka. Imetengenezwa ikiwa mpya mtumishi. Chomoka hivyo kama uko hapa.
kabisa.
Tabia ya mama inapatikana kwa msichana. Ya pili, mtumishi. Kanisa Katoliki imeleta ibada ya maji. Wanasema maji matakatifu. Wasichana wake pia nao wako na maji, maji matakatifu, maji matakatifu. Ngoja usikie mama vile anazungumza. Yaani like mother like daughter. Like mother like daughter. Mama ako na tabia ambazo zinapatikana kwa wasichana wake. Ndio huyu hapa mama anazungumza. Alafu tusikie wasichana wake vile watakavyozungumza. Tabia za mama ndio hiyo.
Hi, this is Father Rocky, and welcome to Catholic 101. You get one lesson in 1 minute, and it costs you nothing. Today's lesson is about holy water.
Maji matakatifu.
Here I have a little plastic bottle of holy water, and it's got an image of Our Lady and of Knock, Our Lady of Knock from Ireland.
Ndio hiyo kachupa. Huyo naka alipatikana.
And it's regular water, but it's blessed. There's a more elaborate blessing, but I use a simple blessing. As a priest with hands that are blessed, I put my hands over the water and I say, through the intercession of Our Lady of Guadalupe, Saint Josemaria, Saint Michael the Archangel, and Saint Joseph, may this water be blessed and drive away the power of evil from anyone who uses it.
Ngoja mtumishi. Ati Lady of Kuala Lumpur. Ako kwa kitabu gani kwa Biblia?
Hamna.
Tunaona vile wana, alafu yote maji hiyo ni ya kufukuza mapepo. Like mother like daughter. Sikia msichana wake ndio huyu mwingine.
Kuna maji
Huyu ni msichana wake sasa, ambaye ameteka watu. Hata hapa najua kuna mashabiki wake. Ngoja usikie. Huyu ni mganga.
so hii
Sikiliza tabia ya mama.
na hii. Hii kitu imeandikwa living water
Ndio. Si chupa kama ya mama ndio hiyo. Ametoa chupa kama ya mama.
Kabisa.
Haya, kumbe ni msichana wake.
na haina magic, hakuna kitu chochote special iko hapa. It is a purified water kutoka kwa kampuni, then I pray upon it, naiombea.
Aha. Aha. Alafu
Ikiwa watu wameombewa wanapona, kitambaa cha Paulo kiliponya wengine, kivuli cha mitume kiliponya wengine. Mungu ni yule yule jana, leo na milele. Na kuna sehemu moja maandiko yanasema mkiniamini, ambao wame want to identify, sababu mwingine nimewahi enda mahali ambapo anaweza akaitumia the same ikamkuwa ni nzuri na
ngoja.
Mi ningetamani wahojiwe wao. When you are giving a testimony water, lakini nikiiombea inakuwa na nguvu za Mungu.
Kuna sehemu anasema Yaani anasema hivi mtumishi, akiombea yale maji anachukua nguvu za Mungu anaziweka pale ndani, ni kana kwamba anakaa nazo kwa mfuko. Nguvu za Mungu anaziweka pale. Sasa sikiliza, anakupatia vile utatumia hiyo maji. Maji hayo matakatifu, living water, utaitumiaje? Tabia ya mama iko kwa watoto wake, kwa wasichana wake. Sikia, unatumiaje? Huyu ni Ezekiel anatueleza vile utakavyotumia maji hayo matakatifu. Sikiza.
Sikia,
Tunasikia.
kuna watu ambao hawastahili kusikia.
Tunakusikia bwana.
Ikiwa uko na ile living water, ninakupa ruhusa, nenda uspray chochote unachotaka, hata kama ni ya mtu, sema ni yako.
Haya. Mtumishi,
Hatari sana.
Mungu alisema usitamani chochote alicho nacho nani?
Jirani yako.
Tabia ya mama kuvunja amri za Mwenyezi Mungu. Usifuate amri za Mungu. Na utapata watu wanatoka hapo wanaenda Mavueni kumwangalia huyu. Anakuambia hivi, hayo maji enda unyunyizie kwa chochote unataka, hata kama ni cha jirani yako. Ngoja usikie, ngoja usikie. Watu wanashangilia, ona vile watu wanashangilia.
Amen.
Ona vile watu wanashangilia.
Sikia, nenda na hiyo living water kwa kitu chochote.
Tunasikia.
Narudia, hata shamba nzuri na ni ya mtu. Unanisikia wewe?
Ala,
Unasikia?
hata shamba la mtu nyunyizo uchukue.
Mwangalie mtu kama macho yake ana huruma, mwambie chukua kipochi utoke hapo.
Bado sikiliza, sikiliza.
Nisikie, kuna mtu anataka kitu. Ni mke wa mtu na mume wa mtu peke yake, ndio usifanye hivyo.
Sawa, lakini
Lakini hata kama ni msichana na wewe ni mvulana na unataka kumuoa na hataki,
ndio ndio. Sasa huyu na mganga tofauti ni gani? Mtumishi 47:12 kitabu cha Isaya. Na watu wanashangilia hapa kanisa. 47:12. Ndio sababu unasikia wanasema kuja upate nyota yako.
Inasema
Nyota yako imepotea. Kwani anakaa nayo hapo Mavueni? Mungu anasema wale ambao wanapeana nyota, wanatumikia nyota ni waganga. Soma andiko.
Simama sasa na uganga wako, na uganga wako, na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda.
Mungu anasema simama sasa. Ala, usimame na nini? Alafu ndio ndio Soma.
Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata.
Ndio. Wasitazamao nyota, Kwa hivyo anasema Mungu, wale ambao wanatumikia mambo ya nyota ni waganga. Lakini saa hii Wakristo wamedanganywa. Wakristo wamewekwa kwa kikapu kimoja, wanaambiwa sasa vitu ambavyo wanataka kusikia. 30 mstari wake ni wa 9 kitabu cha Isaya. Ujumbe kama huu hata hawataki kusikia. Ujumbe wa kuokoa ndio huu. Huu ndio ujumbe wa kuokoa. Lakini watu wanataka tukuje tuwaambie tu vile wanataka kusikia. Mtumishi, soma andiko. 39 Isaya.
39 Isaya inasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, waambiao waonaji
Watu hawa ni watu waasi, ni watoto wasemao uongo. Sawa. Wanaambia waonaji aje?
msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Alafu ndio. Sawa.
Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Ndio. Yaani wanataka watu tukija Makunga tuwahubirie maneno ya danganyayo. Kama gani, mtumishi? Hebu soma mfano wa andiko. Luka 4 aya yake ni ya 30. Hivi ndivyo watu wanataka wahubiriwe. Sikia. Luka 4:30.
Luka 4:30. Yaani watu hawataki kusikia ujumbe wa kweli, ujumbe wa malaika watatu. Watu hawafundishwi katika makanisa, katika makrusedi watu hawafundishwi. Watu ni kuambiwa tu repentance and holiness. Mrepent na mkuwe watakatifu. Swali, muulize Owuor, tuna repent nini? Atakuangalia na meno, hana habari ana repent nini. Lakini atakwambia repentance and holiness. Soma mtumishi.
Lakini yeye alipita katikati yao
Andiko linasema lakini yeye alipita katikati yao Anakuambia funga Biblia.
akaenda zake.
Huyo ni mchungaji. Nataka nikutangazie mkaaji wa Makunga, utapita katikati ya shida zako. Somebody say amen. Utapita katika shida zako zote. Ulikuwa unaenda kwa miguu, utaenda na baskeli. Ulikuwa unaenda na baskeli, utaenda na pikipiki. Utaleta makonteina kutoka China. Riverside Karababashita. Watu wanasema kweli hiyo ndio mhubiri. He was a powerful speaker. Alihubiri nini? Ungeenda usikie. Ungeenda ujisikilie. Watu hawataki kusikia ujumbe wa Yesu ukitangazwa. Wanataka kuhubiriwa maneno laini, mambo ambayo yanadanganya. Mtumishi. Hata kitambo kulikuwa na pastor alikuwa anaitwa Pius Muiru. Alikuwa anahubiri, anaambia watu, kama wewe ni mgonjwa, shika TV yako. Watu wanasahau kumwangalia Mungu, mtu anashika TV. Mkono wekelea mahali unaumwa, mtu anaweka mkono kwa tumbo. Mguu funga mlango, utapata mtu amekaa hivi anaombea kwa nyumba. Ayayayaya, angalia. Watu wa Mungu lazima tukubali sauti ya Bwana. Mungu anatuita. Ndio sababu ukaona kanisa hili Katoliki wakati limeleta uasi duniani likafundisha watoto wake hivyo. Mtumishi, maandiko anasema aje katika kitabu cha Ezekieli 22 aya yake ni 26. Nigusie kitu kidogo pale. Angalia, lilifundisha watu. Mtumishi, kwanza soma Ufunuo 17 aya yake ni ya 3. Ufunuo 17 aya yake ni ya 3. Ufunuo 17 aya yake ni ya 3. Inasema namna gani?
Inasema, akanichukua katika roho hata jangwani.
Sawa.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Ndio. Sawa. Ndio.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau, yani purple, na red ndio hii nyekundu, amepambwa kwa dhahabu ndio hii, na kito cha thamani, na lulu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu, na kito cha thamani, na lulu, Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
Ngoja kidogo mtumishi. Andiko linasema alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya gapi? Ya zambarau, purple, alikuwa na red, alikuwa na dhahabu na kito cha thamani, yani white iko hapa. Kuna rangi moja ambayo haiko hapa, na ni kwa sababu gani? Kitabu cha Hesabu 15 aya yake ni ya 37. Kuna rangi moja haiko hapa. Kwa nini ilitolewa? Maana hapa kuna purple ndio hii, red iko hapa, dhahabu ndio hii, white iko hapa. Kuna rangi ambayo haiko. Rangi gani? Mungu alikuwa amemwambia Musa, ukisoma kitabu cha Kutoka sura yake ni 28, andika wale wanaandika, aya yake ni ya 5, akasema nguo ambayo atafanyiwa Harun itakuwa ni nguo ambayo iko na rangi ya samawi blue, iko na zambarau, iko na red na iko na white. Zote zilikuwa na maana yake. Si imesema hiyo mtumishi? Sasa kuna rangi ambayo haiko hapa, ukiona ni rangi gani? Rangi ya blue. Kwa nini rangi ya blue haiko hapa? Mungu alikuwa ameweka siri ndani yake. Soma mtumishi.
Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaagiza ya kwamba wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao, katika vizazi vyao, tena ya kwamba watie katika kila kishada cha kila ncha nyuzi ya rangi ya samawi,
Na kumwambia aje? Sawa. Nyuzi ya rangi ya samawi, yani blue,
nacho kitakuwa kwenu ni kishada, ili mpate kukiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana.
Kwa hivyo rangi ya blue ilikuwa inakumbusha wana wa Israeli nini?
Maagizo.
Amri 10 za Mwenyezi Mungu. Kanisa hili halina rangi ya blue, ndio maana unaona 10 Commandments kwao hakuna, hawana amri ya pili, wanachonga masanamu. Ukiingia kwa kanisa yao utadhani uko Kenya Museum, maana masanamu yamejaa kila mahali. Amri ya pili hakuna, maana wanaangalia the wrong color. Watoto wake, maana amri ya pili walitoa mtumishi. Walipotoa amri ya pili, hata amri ya nne wakaichakachua, Kiswahili mzuri, wakachakachua amri ya nne.
Wakafundisha watu hakuna haja ya kushika Sabato. Sabato hakuna, Sabato iliisha. Hakuna mambo ya Sabato, na wakaweka mambo ya, angalia kama mmoja ndio huyo mtoto wake. Mtoto wake anapokuja anadanganya watu katika kanisa. Rangi ya blue anadanganya watu katika kanisa, na watu wanaenda kama wameamini, mtumishi. Wanaenda kama wameamini, kama hawa. Unaona? Hawa hawana rangi ya blue, hawa hawana rangi ya blue, ni orange na purple. Angalia ndio hawa. Hawana rangi ya blue, wako na green. Sasa mimi nauliza, green iko wapi kwa Biblia? Hawana. Unaona vile wanacheza? Huyu ni mkubwa sana huyu. Ako na rainbow. Huyu ni sajini wa bendera. Unaona? Hawana rangi ya, hakuna blue hapo, ni green. Ni green tu ziko hapa na ma orange na ma yellow. Mtumishi. Huyu ni mkubwa bwana. Usione hivyo, ni mkubwa huyo. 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 Sikia. Yaani wameimba mpaka wakakosa cha kuimba mtumishi. Sasa ni kucheza la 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 du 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 la la, anakumbuka alikuwa amesahau. La la la. Hawana rangi ya blue. Ndio sababu hawezi wakajua maagizo ya Mungu. Hata Sabato ukitaja mtumishi, nakwambia Sabato si ile siku tu nitachagua yoyote ile nitachagua ndio Sabato yangu. Ni sawa, ni Sabato yako, si ya Mungu. Mungu ako na yake, wewe uko na yako. Sasa wewe tutaamini wao wa Mungu? Mtumishi? Hawana Sabato kwa sababu gani? Ilitolewa, ilitolewa. Na utasikia msichana wake mmoja hapa akifundisha kuhusu Sabato. Ngoja kidogo, sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo. Ngoja, sio hiyo. Ngoja wewe. Ah, wacha huyo. Huyo alipeleka dansi kanisani. Anaitwa Bishop Kioko. Yeye anacheza kativoi kanisani.
Kitu ni moja.
Ngoja usikie vile anadanganya watu.
Ukiwekelea mtu fimbo, roho anaongeanga. Hii inaongea sauti ya unabii. Sema sauti ya unabii.
Yaani anaringia watu.
Hii inaongea sauti ya unabii.
Iki.
Nikikuwekelea hivi, naweza nikaelezwa mambo yako yote.
Na siwe ni mganga.
My friend, usione mbaya, ni kipawa tu.
Ah, sioni mbaya. Ah, sioni mbaya.
Ni kipawa nilipewa.
Gani?
Ukitaka chukua yako, uone kama itafanya kazi.
Sitaki. Hayo kana. Ngoja usikie.
Ukitaka chukua yako na uweke maraka maraka. Yaani ni kama ya Yakobo.
Ala. Sikia uongo.
Kuna maraka maraka. Hii ni red, hii ni green, hii ni yellow, hii ni whatever.
Ya kwanza.
Hiyo. Na hizi rangi zote ziko na maana.
Whatever ni gani? Gani?
White utukufu wa Bwana, red damu ya Yesu, green amani, yellow Roho Mtakatifu, blue Yesu Kristo.
Alafu uongo. Sio mkora. Yaani mtu anakaa mahali, anakaa mahali. Anafikiria. Anamwambia hata mimi nimeanzisha kanisa yangu. Mimi ni apostle. Mimi ni apostle. Kwanza mimi ni hatari sana. Si unasikia anasema anaweza ona mambo yako yote huyu. Na ndio aliambia watu watingize simu kanisani, mtumishi. Akisema wewe network wa M-Pesa utapata 300,000. Hivi kwani? Hivi? Lakini watu, mimi sijui watu wanafikiriaje. Sijui, mimi sijaelewa. Kufikia sasa hivi. Watu wamekataa kusikia sauti ya Mungu. Wanatumainia wanadamu. 17:5 Methali. Yeremia mtumishi. Wamekataa kusikia sauti ya Mungu, wanaangalia wanadamu vile wanavyofanya. Wameleta vikaragosi katika kanisa. Watu wanafanya vile wanavyotaka. Watu wanarukaruka vile wanavyoona tu. Hataki kusikia sauti ya Mungu. Ndio sababu unaangalia watu wameleta michezo mtumishi. Watu wameleta michezo. Mama anazidi kuzaa na wote hawa wote ibada yao ni ya Jumapili. Ibada ya Jumapili. Hao wanaitwa jeshi la wokovu. Mimi nimezaliwa hii kanisa. Baba yangu alikuwa meja katika hii kanisa. Meja. Mimi ni saoka. Wewe ukiwa mwanajeshi uko hapo umeelewa nimesema saoka ni nini? Hiyo ni lugha ya ndani saoka. Nilisoma askari kijana, lakini nikaona hivi vitu hakuna mahali zinaelekea, nikaamua kutoka. Kwa sababu gani? Nilikuwa nashindwa. Tumeenda kanisa ama tumeenda Jamhuri Day? Maana ni siku ya kanisa, lakini mtumishi, yaani unadhani kwamba president anakuja? Whoa! Ho, ho, ho. About time. Hii ni kanisa.
Angalia hii vitu. Mungu anasema hivi vitu hataki. Mtumishi badilisha. Soma Yeremia 4 aya yake ni ngapi? 21. 21 ama 29? Mungu hizi vitu anasema hataki. Ni aya ngapi?
Acha tuangalie. 4:21.
Inasemaje? Sikiliza vile Mungu anasema. Watu hao watu wamedanganywa wote.
Nione inasema.
Ngoja, kiongozi wa kanisa yeye alikuwa anaitwa William Booth na mke wake alikuwa anaitwa Catherine Booth. Wakaanzisha kanisa na wakasema litakuwa tofauti na makanisa mengine. Huko hakuna pastor, hakuna reverend, huko kuna sergeant major, sergeant wa mtaa, kuna major, captain, envoy, lieutenant general ndio wako kwa hii kanisa. Na wote ukienda mahali wapi lazima upige saluti. Mungu akasema aje? Sikiliza vile Mungu anasema. Soma.
Nione bendera hata lini?
Na hii si ni bendera iko hapa? Si ni bendera? Mungu anauliza, nione bendera hata lini?
Na kuisikia sauti ya tarumbeta.
Na matarumbeta si ndio hii? Yaani umeenda kanisa lakini kama mashujaa day. Pa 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 pa. Mungu anasema nione bendera hata lini? Na kusikia sauti ya tarumbeta. Soma.
Kwa maana
Kwa maana
watu wangu ni wapumbavu.
Aya, watu ambao wanaenda na tarumbeta na mabendera, Mungu anasema ni watu gani?
Wapumbavu.
Soma.
Hawanijui.
Mungu anasema wanijui.
Ni watoto waliopungukiwa na akili.
Watoto waliopungukiwa na akili.
Wala hawana ufahamu.
Hawana ufahamu.
Ni wenye akili katika kutenda mabaya.
Katika kutenda mabaya.
Bali katika kutenda mema hawana maarifa.
ndio Chukua Biblia mtumishi. Uende kwa mtu hata anakuwa na mabendera na matarumbeta. Umwambie ujumbe wa malaika watatu, atakwambia aje?
Hatari sana.
Ngoja tafute pasta wangu. Ajue atasema nini. Lakini mpatie kusoma notes, atakwambia hiyo ni quiver, inamaanisha ta. Mungu anateta. Mungu anateta. Ngoja, sikia, tusalimiane wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi niliposikia hivyo, mtumishi, nilichomoka na sikuangalia nyuma mpaka saa hii. Na ninakualika pia hata wewe upate kusikia sauti ya Bwana. Sema amen. Wapendwa, ujumbe huu ni mrefu. Tunaweza kuendelea mpaka zaidi, lakini angalia, kesho tunakuja kuangalia manabii wa uongo. Tutawatambuaje manabii wa uongo? Ndio sababu unaona kanisa Katoliki linazidi kuzaa. Unaona, ndio hii. Watoto wake wote wasichana wameenda kumlaki mama. Mama chololo, mama amekuja, wameenda kulaki mama. Huyo ni Muislamu, anasema Yesu hakufa. Ameenda kuona mama. Wanapatana gani? Tabia ya mama iko kwa mtoto. Mama anapenda kuvaa kanzu nyeupe. Msichana si ndio huyu? Mama anapenda kuvaa kakofia. Msichana ndio huyu. Mama ibada yake ni ya kukariri kariri. Salamu Maria umejaa neema. Mtoto ndiye hiyo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
Iyyaka
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Kama mama huyu hapo. Sasa huyu na huyu wanapatana wapi? Like mother, like daughter. Anatukuza Maria, anatukuza Maria. Huyu ni Muhindi. Sasa Muhindi na anaabudu ng'ombe, anatafuta nini kwa mama? Muhindi anaabudu ng'ombe, lakini anavaa kiatu ya leather. Kalasinga ndio huyu. Mkubwa wa NCCK ndio huyu. Makanisa yote evangelical na Pentecostal yote yameunganishwa chini ya huyu. Inaitwa National Church Council of Kenya. Wote walienda kuona mama, lakini hawa wakiwa makanisani mwao wanasema Catholic haijaokoka. Ndio mwaka 2000 Pope John Paul II akasema Waprotestanti hawaokoki. Wewe nataka nikwambie ilikuwa vurugu. Akina TD Jakes walisema the Pope must apologize. Sisi tunaokolewa. Pope akanyamaza, akatulia tu. Walipomaliza wakachoka, akainuka akasema, nilisema ninarudia, Waprotestanti hawaokoki. Mpaka saa hii hakuna mtu amesimama kuongea. Ni kanisa moja peke yake ndio linamwambia mzee, okoka na watu wako. Wote wanakuwa na feminine god, Mungu wa kike.
Babylon walikuwa na Ishtar ambayo inasherekewa Easter, Easter Monday, Easter. Mungu hajui hiyo kitu. Ishtar. Mungu wa kike alikuwa anaitwa Ishtar. Wakatoliki wako na Mungu wa kike anaitwa Maria. Ndio sababu wanasema Maria mama wa Mungu tuombee. Maria alipalizwa akaenda mbinguni. Uongo, Maria alioza. Buddhism wako na taa, Mungu wa kike. Ndio hiyo, angalia hapa. Waislamu wako na Fatima. Na ukielewa vizuri wale umesoma historia, utagundua Fatima pia anapatikana katika kanisa Katoliki. Fatima. Na hapa kuna miungu watatu, miungu watatu. Kuna Lata, Uza na Manata katika imani hii. Na katika Katoliki kuna mungu watatu. Nimrod, Semiramis na Tamuz. Wakakuja wakadanganya ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hakuna. Tawafunulia kesho. Wahindu wako na Shakti, mungu wa kike. Hawa ni Lucifer, wako na Lilith. Lilith wanakuja saa hii wameanza kupotosha ulimwengu. Wanaambia watu mwanamke wa kwanza kuumbwa sio Eve, alikuwa anaitwa Lilith. Sijui nani amewahi sikia kitu kama hiyo. Alikuwa anaitwa Lilith. Na Lilith wakati alifukuzwa na Adam ndio anakuja kusumbua saa hii. Lilith. Hawa wako watu wa Freemason. Light bearer wote ambao mnaangalia sinema. Komando akina wanaitwa nini? DJ Afro. Komando akaenda na akapatana na Rambo. Wakagugaga. Watu wanaenda kupoteza pesa huko wanaangalia Komando. Yote light bearer. Mama mkaekwa mahali pamoja. Mtumishi. Bwana ogopa toka huku. Ya. Angalia ndio hiyo. Ziko huko. Unaona? Watu wameunganishwa kwa vitu vimoja. Ndio unaona alienda, huyu ni Pope. CNN. Alienda kufanya misa kwa Waislamu. Wote walikuwa kanisani. Lakini wakija wanasema Wakristo hawajaokoka. Wakristo sio dini. Yesu sio Mungu. Yesu hakufa msalabani. Si wanakuja kusema hivyo hapa? Wako wapi? Wako hapa kwa mama. Ndio hiyo. Unaona watoto? Mtumishi. Ndio huyo kiongozi wa kanisa na Freemason sign, salute sign. Ndio huyo kiongozi anatafutana nini na hapo? Unaona? Ndio huyo anakagua gwaride. Kuna watu wanakaa kama huyu jamaa hapa. Kanisa ndio hii, mama anazaa. Hii inaitwa Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Headquarter yao iko Mariakani. Kila mwaka wanaenda kuhiji, hata sasa hivi wanaenda Mariakani. Kanisa hili hawaombi kwa jina la Yesu, wanaomba kwa jina la mama mwanzilishi, ndio huyo anaitwa Rasoa, na mchungaji wa zamu. Hawaombangi kwa jina la Yesu. Na mama alikufa. Anaitwa Rasoa. Ndio hiyo Ogori, ndio huyu. Sasa anachanganya watu wake. Anawaambia yeye ni the two prophets, the two witnesses. Kwa hivyo ukimuaddress, unafaa muaddress kama aje hata ati nyinyi wawili na ni mtu mmoja, ati nafaa uniite sisi wawili, sisi aje na mtu mmoja. Hapa alienda kununua nyanya, watu wakakuja kumwangalia Nairobi. Ameenda kununua shopping. Nairobi ikasema prophet who loves heaven, huyu jamaa, but fears death. Hatari. Huyu. Wakikutana na Ezekieli mbinguni ni ngumi 5-1 Ezekieli. Biblia inasema roho ya manabii huwatii manabii. Kama huyu ni nabii mkubwa zaidi siangetii Ezekieli hata kidogo tu. Ezekieli anasema aje? Soma mtumishi. 5:5. Hii ni gazeti ya Nairobi.
Inasema na mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, Ujipatie.
Inasema kama wewe mzee sikia. Na kulikosana kinyozi.
Ukaupitisha juu ya kichwa chako na ndevu zako.
Na wapi? Huyu alikataa kupatia watu wa kinyozi kazi. I have rubbed shoulders with God in heaven. Huyu jamaa amedanganya watu bwana. Hata hapa Magunga naona tu nabii wetu hapa, toka huko. Anasema hivi, he went to heaven and anointed Jesus' feet. Huyu jamaa ni hatari kutoka Usenge. Huyu na kwake hakuna kanisa. Ndio huyu watu wanamuinamia, tabia za mama. Watu wanainamia popo, wanampigia magoti. Msichana naye ndio huyu, watu wanampigia magoti. Petro alikataa kupigiwa magoti, malaika alikataa kupigiwa magoti, lakini manabii wa uongo sasa wanapigiwa magoti. Watu wanapigia magoti, ndio huyo. Unaona? Gospel. Huyu anaitwa Joel Osteen, watu wanampenda sana. Kanisa lake liko worth $40 million. Kanisa, huwa hana kanisa, anaenda kwa stadium. Creflo Dollar 27. Benny Hinn, huyu anauza madawa ya kulevya. Na nilisikia amealikwa hapa Kenya hivi hivi karibuni huyu jamaa.
TD Jakes $150 million. Akakuja Kenya akasema ukitaka kumuona 70,000. Mimi nikasema upate hata dururu, mimi nakuwa nakuonea hapa. Joyce Meyer 25. Huyu Kenneth Copeland hata hajui pesa yake ni ngapi. Huyu. Zote zimetoka kwa, ndio watu wanadanganya. Uza mashamba ulete tufanye kazi ya Mungu. Na uko hapo wewe ni kutajirika tu. Huyu jamaa alienda South Africa wakafanya mchezo na huyu jamaa. Ikakuwa kwamba ati huyu amemfufua huyu. Wa South Africa akamwambia, "Hey pastor, hatujaona pastor mzuri kama umefufua jamaa. Sasa fanya hivi. Kuna mzee tulimpenda sana amekufa juzi, Nelson Mandela. Tunataka ukamfufue." Alipotea South Africa mpaka leo hajarudi huyu jamaa. Hajarudi. Maana sasa yenyewe imepatikana. JCC kumuona huyu ushauri lazima asikie kwa M-Pesa 15,000 ndio kuje ushauri. Pastor wetu ndio huyu ako hapa. Hata ndururu ulipi ndio huyu ako hapa. Na hawa ndio huwa wanahubiri peke yao. Wao ndio wanahubiri, ndio chorister, ndio wanaokota sadaka, ndio kila kitu. Mtu mmoja. Angalia. Kanisa la Mungu mtumishi. Ndio kanisa peke yake utapata pastor ameketi chini, mshiriki wa kawaida anapiga ujumbe. Sasa pastor akipanda hapo unaonaje? Unaona huyu anaitwa Reverend. New Currency Dedication. Vile watu wamedanganywa. Wakati noti mpya zilikuwa zimekuja, ende na mbili mbili, 1000 uende na mbili. Aombee moja ibaki kanisani, nyingine uende. Serikali akamwambia kijana, tutakuweka ndani, akakoma. Run for Your Life International Chapel. Mama anazidi kuzaa. Wote ibada zake ni za Jumapili. Wanasherehekea mpaka Christmas. Run for Your Life International Chapel. Kanisa yako ni gani? Run for Your Life International Chapel. Oh. Na mimi yangu ni gani? Yangu ni Occupy Till I Come Deliverance Ministry, Gate of Truth. Jina sijui ni gani hapa. Na yako The Devil's Hunter. Heaven on Earth. Mshiriki wa Makunga akiangalia anasema hapa mahali kuna blind seer ndio kuna ukweli. Hii ni biashara, si ndio sababu ameweka picha yake? Biashara. Kanisa yako Who Are You to Jesus Ministry, where God moves. Ala. Aya, Laboratory Church of God. Hii ni maabara. Angalia hii. Jesus Hospital and the Ark Fellowship Church. Hii ni hospitali ya Yesu. CIM. We, mama anazidi kuzaa. International Pentecostal Holiness Bethania, jina sijui ni gani hapo. Power in the Word of the Lord Jesus Christ International Ministry, na iko Eldoret, tairi mbili peke yake, haiko mahali pengine. Mountain of Swallowing Problems. Kanisa yako ni gani? Mountain of Swallowing Problems. Hapa mashida yote inamezwa. Na watu wa Mungu wamekubali, mtumishi. Mimi ninapoangalia wanadamu nawaonea huruma sana. Watu wamedanganywa na wanazidi kukubali kudanganywa. Eti kanisa yako ni gani? Mountain of Swallowing Problems. Hapo ndio napeleka. Na yako ni gani? Kanisa la House of Prayer, Shield of Faith, Christian Fellowship Church. Mzee wa Yesu, kiboko ya wachawi. Ala. NTA Channel Jesus, New Testament Assembly. Prison Break Season 1. Prison Break ni sinema. Lakini sasa ni kanisa. Tena ni season 1, season 2 sijui inakuja lini. Hata sasa kuna mtu anafikiria mtumishi. Hivi karibuni utasikia kanisa limeletwe. Fuliza Miracle Center. Fuliza mibaraka ya Yesu. Kabla hajakuwa Fuliza. Na watu waitangie huko tu. Kanisa yako ni gani? Fuliza na Yesu. El Shaddai shall not die ministry. Kill them before they kill you. Amekuwekea upanga. Makanisa. Ala? Festival of sijui fire. Unaona hiyo kanisa mtumishi? Hii ni kanisa hii. Ati hii ni nini?
Kanisa.
Takwimu zinaonyesha kama kuna kanisa wanaume wanaokoka sana ni hii. Wewe unaona shida ni gani? Inafanya waokoke sana. Reverend. Unaona vile amevaa? Jamaa anasema, naona uwepo wa Mungu hapa. Uwepo gani brother? Naona amekaa hapo, mwingine hapa. Mpaka huyo ametoa ulimi nje. Hatari sana njiani. Na huyo anatoa sermon. Huyo anatoa sermon. Ala? Hii. Hii ni vitu gani bwana? Ibada ya Babylon, jua hii ni Salvation Army, nilitoka huko.
Ndio huyo kiongozi wao anaitwa General. General ameenda kwa mama, anamwambia mama, usikuwe na wasiwasi. Watu wangu nimewapotosha vizuri. Ndio sababu unaangalia mwanajeshi uko hapa, jeshi la wokovu uko hapa, sikiliza vizuri. Kitabu ya wimbo ya kitambo, wimbo number 1. Mwanajeshi uko hapa, jeshi la wokovu. Wimbo number 1 ya kitabu ya jeshi la wokovu ya kitambo ilikuwa inaimba wimbo ambao umetungwa na William Booth. Wokovu na pendo fahari kuu, wingi wa rehema utokao. Unajua akiimba hivyo ni magorofa. Tu, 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 da, ta, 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 ta. Alafu anaimba wanasema maji husafisha, maji husafisha, maji husafisha na kututakasa. Wakora wakaingia jeshi la wokovu hawa, wakabadilisha huo wimbo wakaupeleka namba 5 na wakabadilisha hiki kipengele cha maji husafisha. Maana William Booth alikuwa anawaelekeza watu wajue ubatizo wa nini wa kweli. Hawa akasema hapana, jeshi la wokovu ni kwa bendera kama Safari Rally. Ndio anamwambia mzee usiwe na wasiwasi. Hata anacheka, anajua brother, niko na wewe katika mambo yote. Ndio na ni Apostolic Church hii. Ibada ya jua, ibada ya Babylon, ibada ya jua, ibada ya Babylon, yote ibada, wote wanakusanywa huko. Angalia hiyo ibada, hatari sana. Hayo ni maombi yanaendelea. Baba, tunakubariki, tunakuinua, tunasema asante. Na nikakwambia juzi, watu wengi hawajibiwi kwa sababu wanaomba vibaya. Baba, tunajua ni Ebeneza, wewe ni mwanzo tena ni mwisho, hakuna Mungu kama wewe, wewe ni Jehova Jire. Mungu anasikia anasema, okay, ni sawa, umeniita hiyo majina yote ni yangu. Unasema aje? Wewe ni kimbilio langu, hakuna kama wewe. Mungu anaenda. Unaomba nini? Ndio sababu unaona ibada kama hizo ni ibada hatari sana duniani. Hayo ni maombi. Wamefundishwa wote kukataa amri za Mungu na kuvunja amri ya Sabato. 22:26 kitabu ni cha Ezekieli. Tunapomalizia malizia, mtumishi Pastor jiandae. 22 aya yake ni 26. Mama alizungumza na akazungumza jana, akatuambia Sabato ya kweli ipo, na Sabato ya kweli ni siku ya Sabato, siku ya Jumamosi.
Nasimu.
Mama alizungumza, wasichana wake nao wanasema aje? Soma mtumishi.
Makuhani wake wameihalifu sheria yangu,
Makuhani wake, Mungu anasema wameihalifu sheria yangu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi, nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao.
Sawa. Sawa. Wamefumba macho yao Alafu Mungu anasema nami Mungu anasema nimetiwa unajisi kati yao. Maana watu hawataki kushika sabato ya Bwana. Watu hawataki kuangalia sabato ya Mungu. Mungu anasema nimetiwa unajisi kati yao. Sasa Mungu anawatazamaje wale wote ambao wamekataa kushika sabato ya Bwana? 20:16 kitabu cha Ezekieli. Tunapoweka huyu ni msichana mwingine anaitwa Bishop Lai pale Bamburi. Alikuja kanisani siku moja na akafungua mdomo akaongea kama vile punda ya Balaam ilivyoongea. Punda ya Balaam ilizungumza, ikaambia Balaam, ngoja Balaam, nimekutumikia miaka mingapi? Balaam akajibu, hakuona ajabu. Sasa hii punda iongee na wewe utazungumza? Si ni mbio? Balaam anasema hata ningekuwa na upanga ningekukata. Hivyo ndio ilifanyika na huyu pastor. Alienda akawaambia watu wake, peupe kanisani, si utasikia saa hii. Soma mtumishi.
Kwa sababu walizikataa hukumu zangu, wala hawakwenda katika amri zangu, wakazitia unajisi sabato zangu, kwa maana mioyo yao iliandama vinyago vyao.
Kama hawa, sawa, Ilifanya nini? Kwa hivyo yeyote ambaye anakataa kushika sabato kwa macho ya Mungu ni kama anayeabudu sanamu. Ndio sababu unaona huyu alienda kanisani. Hebu msikilize tunapomalizia Pastor Jia.
Which did not come from God. Sunday worship is of the devil.
Ala?
If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a prophet of doom. I'm a prophet of God. I'm telling you, this thing about Sunday is what has weakened the church more than all the demons, more than every Satan, more than all the witches.
Sikia huyu mtu.
Sunday worship is the greatest witchcraft of the church.
Never was it started by God. Read your Bible. Never. The church, when it was born, did not meet on Sunday.
Sikia huyu mtu.
I know I'm getting into your nuts because you like to come to church on Sunday. I'm going to help you or discourage you. If you are discourageable, you will be discouraged because you are going nowhere. But if you are going somewhere, you will be, something will jump in the inside of you and say, I'm living wrong, and I'm not going to live like this anymore. Sunday worship was an intention of the devil to weaken the church.
Huh?
Nobody said, and I'm not suggesting, I'm telling you, this is the truth.
Gani?
It's revelation.
Huh?
6 days. How many days? 6 days they woke up early in the morning and they went round the wall. They didn't go round the wall on Sunday. How many days? Then on the seventh day. Then on the seventh day, which is not Sunday.
Ndio. Ni gani?
The seventh day is Saturday.
Oh, Kwa hivyo maliza, maliza.
It's not Sunday. So if you want to worship on a day, that right day to worship is Saturday. So you are all out of doctrine. Sunday worshipers.
Yaani kwa ufupi deliverance umepotea. Divine Church umepotea. PAG uko mitini. Huyu anazungumza, anaweka mambo wazi. Ndio sababu tumekuletea ujumbe huu katika mji wa Makunga. Tafadhali sikia sauti ya Bwana anaponena nawe. Usikubali kupotea. Mimi nataka, sina maneno ya kuzungumza zaidi hapo. Pastor, karibu.
Asante. Hata mimi sina maneno ya kuweza kuzungumza, manake nimeona, nimesikia, na wewe umeona na umesikia. Kipenda tuweze kuona fungu la mwisho, kitabu cha Waebrania 4 aya yake ni ya 9 mpaka 11, tunapomalizia na kukaribisha tuweze kuomba pamoja. Yeye anasema namna gani?
Basi imesalia raha ya Sabato.
Basi Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani?
Kwa watu wa Mungu.
Kwa watu wa Mungu.
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake,
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile nani?
amestarehe mwenyewe, katika kazi yake, kama vile Mungu, Kama vile Mungu Alivyostarehe katika kazi zake.
alifanya nini?
Basi tufanye bidii, kuingia katika raha ile.
Basi tufanye bidii Kumbe kuingia kwenye raha hii ni kufanya bidii, kusikia ya kwamba umefinywa, lakini unasema hapo nitaenda, hapo nitaenda. Kwa sababu gani? Hii ndiyo raha ambayo imesalia watu wa Makunga kwa ajili ya watu wake Mwenyezi Mungu. Hebu uliza mwenzako, wewe ni wa nani? Kama wewe unajua wewe ni mtu wa Mungu na hiyo raha imesalia ni yako, njoo tuombe pamoja na wewe. Kimbia, kimbia tuombe pamoja na wewe. Mungu atakufunza kile ambacho hujui kuhusu hiyo Sabato na raha ambayo imesalia. Na hiyo Sabato tunaambiwa ya kwamba tutapumzika hapa ulimwenguni, tutapumzika mbinguni na hata Yerusalemu mpya. Kwa wale ambao watafanya hiyo bidii wataenda kuipumzika. Manake sio Sabato ya wanadamu, imesalia kwa watu wa Mungu. Na ndio sababu Biblia inasema ya kwamba wale wanaabudu hii siku, Mungu amesema amewapatia Sabato kama zawadi, akawapatia Sabato iwe ndio ishara katikati yake na watu wake. Kwa hivyo kama unataka kujua ya kwamba ninaenda mbinguni, je, niko na ishara ya Mungu ambayo ni nini? Ezekiel anasema 20:12 ya kwamba nikawapa Sabato zangu ziwe ndizo ishara kati ya mimi na wao, ili waweze kujua ni mimi Bwana ninaye watakaza. Je, siku ya leo uko miongoni mwetu na unataka kupokea hiyo ishara na unataka hata kujiunga na watu wa ubatizo, Naomba muweze kusongea hapa mbele, wale watu wetu wa ubatizo na wale ambao wamepata nuru mpya siku ya leo, wakaona ya kwamba kumbe naweza kuwa ninaabudu lakini nimepotea. Njoo tuweze kuomba pamoja na wewe na Mungu atakuzungumzia kwa njia ya kipekee. Kimbia hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Wale watu wetu karibu sana, salimieni huyo mama anakuja. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo kijana, njoo mama, njoo msichana, njoo hapa mbele, tuombe pamoja na wewe. Wale ambao ni wa ubatizo, wote ambao wamejitoa, wote ambao wamesikia nuru mpya, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Mungu awabariki. Asante sana dada, Mungu akubariki. Njoo, njoo tuombe pamoja na wewe. Asante kijana, Mungu akubariki. Asante kwa wale ambao wanaendelea kujitoa. Mungu awabariki. Na vile ambavyo unakuja hapa mbele, Mungu atakutumia kwa njia ya ajabu siku ya leo, manake ujumbe ambao tumeupokea.